You guys, ona, ona, ona vile wanaangalia, ona vile.
Karibu wapenzi watazamaji, niweze kuwapasha na kuwapakulia yale yote ambayo yametendeka. Kanda hii imekuwa sponsored ama imeweza kudhaminiwa naye Rose Waka, Nyakundi Kwamboka pamoja naye Mary Mkuba. Katika kanda hii, mpenzi mtazamaji, ninataka niweze kukueleza jinsi ambavyo Gachagua aliweza kubadilisha ndege mpaka akaweza kufika hapa nchini Kenya na akachanganya serikali ambayo ilikuwa imeweza kupanga kumkamata. Serikali ikachanganyikiwa mahala ambapo walikuwa wamejipanga kumkamatia pale, wakashtukia Gachagua anatokea mahala kwingine. Mimi ni Mr. Eagle Ezra. Kama kuna support ambayo unaweza ukanipa ni kupiga subscription na kuturn on notification bell. Ladies and gentlemen, hii leo nimeweza kugundua kwamba Gachagua yuko na nguvu nyingi sana mpaka serikali inamuandalia goons, yaani wale vijana ambao wanalipwa kuweza kuvuruga mikutano. Serikali ilishindwa ama ilichanganyikiwa kumkamata Gachagua baada ya kuweza kugundua kwamba ameponyoka kutoka kwa uwanja wa ndege, wakaweza kulipa vijana wakamrusha Rigathi Gachagua mawe, na ndio hawa vijana wakiletwa na mapikipiki.
You guys, ona, ona, ona vile wanaangalia, ona vile wanaangalia.
Tell people not to use the gate.
Oh my goodness.
What's happening?
Wanataka kuingia huku. Wanaiba nini? Wanaiba nini? Kuna kitu wanafungua something hapa.
Oh, I think they thought that was water or something.
Hawa ni waizi.
These are thieves.
Oh my goodness.
My Yeah.
They can't see us, right? No, hawatadu.
Even if they see us, what will they do?
Wanaweza rusha mawe. Ona, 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 ona.
They are trying to rob. Let me zoom in.
Oh my goodness. Ona vile wanapangana, wanapangana, wanapangana. Wanapangana. Ooh. Wanapangana. It's any cops. So the cops are there.
Cha kushangaza, maneno haya ya kuletwa kwa goons yaliweza kusemwa siku ya Jumatano tarehe 20 Agasti mwaka 2025 na Deputy Party Leader, naibu kiongozi mkuu wa chama cha DCP Cleophas Malala, ambaye aliweza kusema kwamba kuna njama ya viongozi wa serikali kuweza kumshambulia Rigathi Gachagua kwa kuleta goons waweze kuharibu mkutano wake. Gachagua alikuwa amepangiwa kuenda Kamkunji kuzungumza na wafuasi wake, lakini goons ambao waliweza kutumwa walifanya hakuenda kuzungumza.
We have been informed that the Nairobi County Governor, in cohorts with the CS for Interior, Mr. Kipchumba Murkomen, held several meetings and have activated their state-sponsored goons to cause harm to innocent citizens. This is being done by one chief of staff, one David, in connection with the following members of parliament: George Aladwa and the Dagoretti North MP, Mama Beatrice Elachi. The duo have expressed instructions to the goons to loot, destroy property, and harm people, and then blame it on DCP.
Yale ambayo Gachagua aliweza kukumbana nayo ama aliweza kupatana nayo katika uwanja wa ndege wa JKIA ni ya madharau. Serikali ililazimisha kutaka kumkamata baada ya kuweza kugundua kwamba ameweza kubadilisha ndege, lakini wafuasi wake wakaweza kuwalemea maafisa wa DCI na maafisa wa polisi. Serikali ilikuwa inataka kumkamata Gachagua kwa kuweza kusema kwamba William Ruto Alipatana na DCI. Katika kanda hii, yani aliweza kupatana na Al-Shabaab. Katika kanda hii nataka uweze kuona jinsi ambavyo Gachagua alikuwa anafinywa. Hey! Siasa ni ngumu. Kusema ukweli, siasa ni ngumu. Na kulingana na mimi Mr. Eagle Ezra, katika maisha ya Gachagua ya siasa hii leo ndio ameweza kukaribishwa rasmi kukuwa kiongozi wa opposition. Jinsi ambavyo Gachagua alikuwa anasukumwa, alikuwa anafinywa, kwa mara ya kwanza kabisa Kenya imeweza kupata kiongozi ambaye ni opposition, ambaye ni strong. Angalia hapa, gazeti la The Star wameweza kuripoti kwamba Gachagua aliweza kubadilisha badilisha ndege kutoka Marekani ili kuweza kuchanganya serikali, kwa sababu serikali baada ya Rigathi Gachagua kutangaza ratiba yake ya kusafiri kuja nchini kwamba atatua katika uwanja wa ndege saa 6, serikali ilikuwa inataka kudivert, yani kuelekeza ndege yake kuelekea JKIA, yani kuelekea Mombasa ama kuelekea Kisumu. So Gachagua alipoweza kugundua hilo kwamba ataweza kaelekezwa Kisumu ama Mombasa ili asije akapata wafuasi wake wasimlaki, aliamua kuchanganya serikali. Jinsi ambavyo unasikia ama kuona gazeti hili likaweza kuripoti kwamba former Deputy President Rigathi Gachagua Thursday made a dramatic return to Kenya after more than a month-long stay in the United States. Details pieced together by the Star indicated that Gachagua made a last minute change of travel plans, reportedly to throw off any attempt to intercept his upon landing. Alichanganya serikali. Aligundua hii serikali ni ya wauaji. Inaweza ikaelekeza ndege yake kuelekea Kisumu. Serikali haitaki competition, so akaamua kuichanganya, akabadilisha ndege. Alikuwa amekata tikiti, akaamua kubadilisha. There had been reports that plans were underway to arrest him once he set foot in the country over the controversial statement he made abroad. Earlier communication suggested that the former DP would arrive aboard a direct Kenya Airways KQ flight from the US, with his landing at Jomo Kenyatta International Airport expected around midday. Unasikia Gachagua alikuwa amesema kwamba anafika saa 6 mchana na alikuwa amechanganya serikali kwamba atapanda ndege ya moja kwa moja kutoka Marekani, hakuna kutuatua, atapanda ndege ya moja kwa moja kutoka Marekani kuja nchini Kenya. So serikali ilikuwa inamtegea, lakini unajua alifanya nini? Alibadilisha ndege na badala yake, sikiliza. However, the information was later altered, fueling confusion among his supporters and political allies who had begun streaming to the airport as early as 9. Instead, Gachagua flew through Ethiopian from the US using an airplane Airlines having left Ethiopian Airlines having left the US Wednesday morning. So Gachagua alitoka US asubuhi siku ya Jumatano, aka travel ama akasafiri moja kwa moja kutoka Marekani akaelekea wapi? Ethiopia. Nataka usikie jinsi ambavyo Gachagua ni mjanja. Akaenda wapi? Ethiopia. Akatua Ethiopia, akatua akakaa pale. Kutoka hapo ndipo akaelekea kuja nchini Kenya. Sikiliza. He then boarded an Ethiopian airline flight to Kenya. The aircraft departed Bole International Airport at around 11:43 a.m. and later touched down at JKIA at 1:10 p.m., catching many by surprise. Hakukuwa amewaambia kwamba atasafiri kutoka nchini Marekani mpaka Ethiopia, and then kutoka Ethiopia atatoka pale akuje mpaka uwanja wa ndege, kwa sababu najua KQ iko na terminal yake, Ethiopian Airline iko na terminal yake. Sasa wafuasi wa Riggy G na serikali ilikuwa imeweka maafisa wake wa polisi katika terminal ya KQ. Ukashtukia Rigathi Gachagua anatokea terminal ya Ethiopian Airlines. Hasa wakakimbia kimbia kwenda kumkamata, na ndio uliweza kuona wafuasi wa Riggy G wakisukuma serikali. Walishangaa Rigathi Gachagua amekwisha fika. Na nielewa mpenzi mtazamaji, despite the confusion, a group of loyal supporters was on hand to receive him, breaking into cheers and waving placards as he walked out of the international arrivals terminal. Nasikia mpenzi mtazamaji, so Gachagua aliweza kuchanganya serikali. Lakini hii leo nimeweza kugundua kwamba Gachagua is that strong opposition leader. Why? Mbona serikali inamwandalia goons? Mbona serikali inaharibu mikutano yake? Number 2, hii leo ndio Gachagua ameweza kukua officially opposition leader. Jinsi ambavyo alikuwa anafinywa finywa katika uwanja wa ndege. I can now confidentially say that Kenya has a strong opposition leader. Hapo siku ya Ijumaa tarehe 22 Agasti mwaka 2025, Gachagua anatazamiwa kufika katika uwanja wa Kasarani kutizama mpira wa Harambee Stars na taifa la Madagascar. Hizo taarifa zimeweza kutolewa naye Stephen Letoo. Amehakikisha kwamba Gachagua atakuwa upande wa uwanja wa ndege. Alafu yani atakuwa upande wa Kasarani kunradhi. Alafu kutoka hapo weekend hii Gachagua anatazamiwa kuanza kampeni zake rasmi upande wa Meru ili kuweza kupigia mgombea wa chama cha DCP kampeni upande wa Mbeere North. Sijui wazo lako ni lipi? Murkomen na William Ruto wameweza kujionea aibu. Walikuwa wanafikiri kwamba Gachagua ni mtoto watamkamata, ila Gachagua akawachanganya. See you in the next video.